Habari zenu wandugu watazamaji wa kipindi cha You Know About Movie ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Leo tunakuletea mgeni ambaye ametoka pande za Rumonge, anakuja kuongelea tasnia nzima ya filamu ya Burundi kwa pande ya Rumonge inaendeleaje. Vile vile ni yule mtangazaji wako Mr. T ambaye anakujongezea kipindi kizima cha You Know About Movie. Tufanye mchezo huu. Pana uende hapo kwenye alama nyekundu ambayo inaandikwa subscribe. Bonyeza hapo na mara moja patakuja kitufe cha kengele, bonyeza ili wa kwanza kupata notification zote. Basi karibu na kuletea mgeni wangu. Kama kawaida, kama dawa ya movie ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV katika kipindi chako cha You Know About Movie pamoja na Mr. T. Leo tuna mgeni ambaye unamuona hapa mbele yangu na ataeleza sana kutokana na swala nzima ya industry ya movie ya Burundi. Ya, kwanza tuongee madogo mawili matatu na mgeni wetu. Mambo vipi bro?
Bwana safi.
Habari zingine?
Fresh.
Kwanza kwa watazamaji hapa wanataka wajue jina lako nini?
Naitwa Hasta
Hasta. Hasta from wapi?
from Rumonge.
Mwanangu, kumbe Rumonge nao kuna waigizaji tena wakali ambao wanaoweza kuigiza na mara moja na kutoa Bujumbura hadi na kupeleka Rumonge. Ujue movie ya Rumonge inaendeleaje, movie ya Rumonge kuna nini, kuna mapungufu yapi ambayo yapo yanayosababisha hadi movie za Burundi kuto kuendelea. Bro, kama ninavyokuona kwa mtazamo naona wewe ni brother mzuri sana, uko handsome, eh? Umependeza yani hata kwenye movie na imani kwamba mademu wote wanakufia au sio?
Kawaida tu bana.
Okay. Bila kuchelewa tunataka utuambie kwamba wewe unaigiza kwenye kampuni gani kule Rumonge?
Rumonge mimi naigiza kwenye kampuni ya RFU, Rumonge Family Unit.
Rumonge Family Unit. Na vipi mmeshafanikisha kutengeneza movie ngapi?
Ya, tumeshafanikisha kutengeneza movie mbili na zipo nyingine mbili zipo mashine, lakini zilizotoka ni mbili tu. Asili ya Mizimu na Imebaki Story.
Hasira ya Mizimu na Imebaki Story. Na kwanza ni wapi ambapo labda tukitaka hizo movie sehemu ambapo inaweza kuwa virahisi sisi kuzipata?
Ya, ukiingia kwenye YouTube ukitafuta Asili ya Mizimu unaweza kuipata, sema Imebaki Story bado hatujaiweka kabisa. Lakini tuko tunatafakari mwezi siku chache tuweze kuiweka na yenyewe pia.
Na kutokana na Hasira ya Mizimu pamoja na Imebaki Story, ni movie ipi ambayo imeuza sana kwenye jiji la Rumonge?
Ya, kwa pale naweza nikasema kama zote ziliuza isipokuwa tu unajua cha mwanzo unakupiganisha kwa bahati nzuri kileta cha hatua cha pili kikija na manufaa zaidi au muonekano zaidi kushinda kile cha kwanza, lazima kiwe na manufaa zaidi kuliko kile cha kwanza.
Vizuri sana.
Ya, naweza nikasema Imebaki Story imeiti sana na imeuza sana kuliko Hasira ya Mizimu, lakini Hasira ya Mizimu ndio imeipa support kubwa kupendwa Imebaki Story. Yeah.
Na vipi kutokana na Imebaki Story? Kwa sababu nasikia labda ndio imeiti. Na kutokana na kuitwa kwa Imebaki Story unaje, labda ni kwa sababu ule wimbo wa Rayvanny nani ndo nani Rich Mavoko au ndio ulisababisha? Na kwa nini mmeamua kuita Imebaki Story?
Yeah, tumeamua kuita Imebaki Story kutokana na story yenyewe tulivyoipanga. Si kwamba eti tulifuatilia nyimbo ya Rayvanny. No, hapana.
Rich Mavoko.
Rich Mavoko, no. Anyway, tulipanga tu sero na story ilivyokuwa imepangwa yani. Yeah, ndio ikaitwa Imebaki Story.
Vizuri sana. Na ni changamoto zipi ambazo mlizozipata wakati mpo location? Kwa sababu tunaona kuna matatizo mengi sana ambayo yanajitokeza sana wakati wasanii wapo location wakiwa wanaandaa movie yao, wanakutana labda kuna vishawishi fulani ambavyo vinatokea, wanakutana watu, inasababisha kukata tamaa kabisa kuendelea na shooting. Lakini nyinyi mmeweza kuanza shooting mwanzo hadi mwisho, editing ikaisha na movie mkaingiza sokoni. Changamoto zipi hapo ambazo mliweza kukutana nazo?
Yeah, kama unavyoweza kusema changamoto haziwezi kukosa. Lakini pamoja pia niseme labda kwa Imebaki Story hapa kupatikana changamoto nyingi kama vile zilizopatikana katika Hasira ya Mizimu. Yeah, Imebaki Story ni sinema ilikuja kwa mfululizo na kweli wasanii walikuwa wanaitika sana na ni kitu walikuwa wanapendelea pia. Ni watu walikuwa serious na kila wanachokifanya. Kikweli naweza kusema nikisema kama kuna changamoto mbaya zilizotokea nitakuwa nimekosea kabisa. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Na kwa upande mwingi sana ukitazama kwenye tasnia nzima ya filamu nchini Burundi, kuna kitu kikubwa ambacho tunafeli. Ni kitu gani sasa? Ni kile ambacho kwenye crew nzima unakutana mtu akawa story, mtu akawa director, mtu akawa sijui yeye cameraman, akawa editor, sijui akawa actor principal. Unaona hivyo ni vitu vingi ambavyo vinasababisha movie ya nyumbani hapa Burundi tunafeli.
Je, kwenye movie hiyo nataka kuuliza mwandishi wa story alikuwa nani na director alikuwa nani na actor principal, watu watatu nataka kuwajua.
Yeah, mwandishi alikuwa ni director The Way, na director pia aliyodirect ni yeye pia na mimi pia unavyoniona hapa. Na star wa movie hiyo alikuwa ni mimi pia hapo.
Alikuwa ni wewe. Unajua leo nina bahati kutembelewa na star ndani ya mjengo wangu wa Indundi TV katika kipindi cha You Know About Movie. Na hapa hapa majuzi nilikuwa na director fulani ambaye alikuja kunitembelea hapa tukapiga story mbili tatu. Unaona? Kuna kitu fulani ambacho tulikuja kukigundua. Nilimuuliza swali. Unaweza ukaniambia ni kwa nini wasanii hawako wanataka kufikisha ujumbe wa story? Akaniambia kwamba no, unajua kwa nini? Ni kwa sababu labda waigizaji wa Burundi wana tatizo la kuto kujiamini na kile wanachokifanya, lakini talent wanazo. Je, hivi ni kweli? Na kama ni kweli, unatupatia mwanga upi hapo ambao tunataka tukauelewa sisi?
Yeah, mimi nachoweza kusema kidogo nachokielewa, wasanii wa Burundi tumekuwa na tatizo moja. Ni kwamba kwanza kazi ya kuigiza hatuichukulii kama kazi. Wengi wao wanachukulia kama vile mauzo. Wengi wao wanaonekana kama vile washamba kuonekana kwenye TV. Lakini kwa wale ambao wanajitambua kazi zao ni zipi na labda kuna kitu wanakitegemea kutoka katika movie, mimi najua wako serious na kile wanachokifanya. Bo, na kingine ambacho naweza nikasema, wasanii waigizaji wa Burundi wengi wao tumejaa kiburi. Manake ukionekana kwenye TV tu wewe tayari unajihisi kuwa star. Sometimes unakuta uheshimu hata viongozi, hata kwenye kundi, yani wakipanga nyingine movie mpaka utafutwe. Yani unajikuta kiufupi tu hawajitambui. Hawajitambui kabisa. Lakini mimi napenda kusema kitu kimoja tu. Wasanii wa Burundi tunakosa utafiti. Yeah, wasanii wa Burundi sio wengi wao wa kutafuta. Manake kwenye makundi mengi utajikuta wamezoea kupewa nguvu na madirector. Maana kama movie inapangwa, anapenda yeye apewe script kila kitu. Wakati mwingine kusema atafute script za kujiongeza yeye mwenyewe anakuwa hana. Yeah, ndio maana unakuta sasa msanii unamwona kwenye TV kwa imara, lakini yani mtaani unamwona yuko fake kabisa yani.
Ya, unamsikia Bwana Asta anakuambia kwamba wasanii wengi waigizaji wa filamu za Burundi da mwanangu si wabunifu. Ni kweli ama sio kweli? Weka comment yako hapo mwanangu wa kumjibu Asta. Leo tupo pamoja na Asta kutoka jiji la Rumonge, anakuambia kwamba kule Rumonge wapo. Kwanza swali moja tu kwamba je, niambie ukweli, waigizaji wa Bujumbura na Rumonge umeona wapi wa wapi ambao wamekaza zaidi?
Kiukweli nimetembea makundi mengi sana hapa Bujumbura. Ya, na Rumonge ndo nyumbani. Kiukweli nimekuta Rumonge tuko fiti sana.
Ikiwa wewe ni mwigizaji wa Bujumbura mwanangu, jibu nani, weka comment kwa kumjibu Asta mwanangu, eti Rumonge ndo wa kwanza.
Anyway, najua kuna watu watafikiria vibaya, labda watasema kwa sababu ni mtu wa nyumbani Rumonge, from Rumonge ndo anajikubali nini, lakini mimi nasema ukweli. Unajua waigizaji hapa Bujumbura wamepata chance moja. Yaani kwanza wako kwenye upepo wa taifa ya Burundi, umeona bwana. Afu sisi tuko kama kijijini, lakini tunashangaa kusikia watu wanatoka kwenye upepo wa Burundi wanatuambia kama Rumonge mnaweza sana, umeona bwana. Kiukweli mpaka unasikia hata waigizaji wanakuambia bwana, da Rumonge sisi tunakubali kabisa ni. Na nikitazama tu mtazamo uwezekanaji wa movie, kiukweli Rumonge ni tofauti na Bujumbura.
Kabisa.
Ya, kwanza siona hata channel hapa Bujumbura, hata nikisema niende nikauze sinema yangu naweza kuuza vipi? Lakini kwa kule unashangaa unakuta watu wanakuambia bana tunataka kitu nini, na maana hata ukitoa watu wanakuwa na shamla shamla, unajua manyumba fulani fulani kudeposit.
Rumonge ni blessed.
Ni tofauti na huku sana.
Sasa na kutokana na hilo, kwa sababu nasikia kwamba soko la Burundi lipo Rumonge, na kutokana na hilo imebaki story, tuibie kidogo siri ya mafanikio. Mligharamia kiasi cha pesa gani?
Yeah, imebaki story iliweza kutuchukua 1,200,000 na uzagazaga kidogo hivi. Lakini kweli tunamshukuru Mungu tulivyomaliza kutengeneza sinema, tulipoweka sokoni tuliweza kuingiza kama kiasi cha 2 milioni na uchafu hivi.
Ya mwanangu, kwanza nikirudi nyuma kuna story ambazo niliwahi kuzisikia Rumonge palikuja waigizaji wa Kongwe kule, nikasikia kuna VINCENT KIGOSI, sijui CHUCHU HANS, kuna sijui kama na nani mwingine hivi, kwa hao waigizaji walikuja na walikuja Rumonge kufanya nini? Kwa sababu huku Bujumbura ilikuwa tu tetezi, na VINCENT KIGOSI ambaye tulimzoea kwa jina la Jackie, CHUCHU HANS wapo Rumonge, walikuja kufanya nini kule haswa?
Yeah. Umenikumbusha mbali kweli.
Hizo ndio habari ambazo tunataka kujua na mashabiki wako.
Yeah, kiukweli ilikuwa kama 2013, ndipo tulikuwa na mheshimiwa wetu alikuwa anaishi Australia.
Basi alipendelea kuona sisi na akawa amekubali vipaji vyetu. Tulikuwa kwenye mashindano, alituambia kama katika mashindano tulikuwemo, tulikuwa kama ni kundi 120 na ngapi hivi.
Zote za Rumonge.
Mikoani tofauti, lakini akaja kutuambia kutokana na makundi yote aliyoyaona alikuta sisi ndio tuko serious.
Tofauti. RFU.
Yeah, basi akawa amesema kuwa anataka kufanya kazi na sisi atuinue, ndio akawa ametuingiza mwaji akatuuliza wasanii ambao tunaweza tukapendelea kufanya nao movie ili tutoke kama vile Bongo. Kama unavyojua Warundi mara nyingi watu tunajiweka nyuma. Yeah, si tulikuwa wapungufu wa kutoa idea zetu, lakini yeye kwa vipaji alivyokuwa anaviona na alikuwa na kundi lake kule Australia, akawa amependelea kutuambia kuwa atutafutie wasanii kutoka Bongo tucheze nao. Basi akawa ametuambia tuchague msanii ambao tunaweza tukaona na tufahamu. Yeye kivyake akasema kwa hivi Kanumba shakufa, Kanumba kwa shakufa. Akasema mimi napendelea sasa hivi mcheze na VINCENT KIGOSI kwa sababu nahisi yeye ndiye amebakia na jukwaa la Tanzania.
Kabisa.
Yeah, kwa sisi kwetu ilikuwa ni shangwe na vigelegele kubwa sana, alafu tuliona kama angekewa. Kiukweli hata watu wa Rumonge mashabiki zetu walifurahi sana.
Walisubiri movie kwa hamu.
Yeah. Basi tulikuwa na movie tulikuwa tunashuti, ikawa imebidi kuonekana kama hawawezi kufika kwa muda mwafaka hiyo movie wahudhurie. Basi mheshimiwa kama amepanga anasema inabidi movie tuwaite waje kuizindua. Akisha tufike tunapanga project nyingine.
Wao wakina VINCENT KIGOSI.
Yeah, tufike tunapanga project nyingine tucheze nao movie sasa ndo iwezekane ma Tanzania huko. Basi Mdemi Trez ndo alikuwa hapa, alikuwa ni VINCENT KIGOSI, Oprah, Chuchu Hans, Mariam, Juma Chikoka. Yeah, ndo akawa amekuja kwa ajili yetu. Lakini walipofika hapa walikuwa wamekuja kuzindua movie inaitwa Mke Mwenza.
Mke mwenza. Movie tu ya RFU.
Yeah, ilikuwa ni movie ya RFU lakini
Bro, inaonekana nyinyi kiboko sana Rumonge.
tunajitahidi.
Kabisa.
Yeah. Basi ilivyotengenezwa movie ikaja kuonekana kama kuna baadhi scene zilikuwa zinaingiliana na script. By the way wakawa wamesema kuwa tusubirie movie itengenezwe vizuri. Ya, watazindua kipindi, watakuja tufanye movie nao. Kutokana na hiyo movie ilikuwa haijawa sawa, kulikuwa izindue na wanaona haijawa sawa, ni kama vile watakuwa wanashusha jina. Ndio tukawa tumeaidiana kuwa ikibidi kama mwezi ujao akirudi sasa ndio tunakuja kucheza movie nao. Basi lakini si kwamba hatukufanya kazi, tuliwatambulisha mashabiki, mwa watu ambao wanatusupport. Tulitembea hadi Muyinga, tukafanya show hapo Bujumbura Markazi. Pia tukafanya show Rumonge, na kweli watu wa Rumonge wakafurahi, na ndipo walikuja kuona kama sisi kweli kuna kitu fulani tunacho.
Ya, kama unavyomsikia Mr. Hasta na ukiangalia kwamba anavyokuambia tasnia ya filamu kwa upande wa Rumonge kabisa ina kiwango cha juu. Mwanangu, Burundi kabisa inaonekana kabisa kuna vipaji vikubwa sana ambavyo inakosa tu ni support zile ambazo tunazozitafuta sisi. Bwana Hasta, kutokana na muda ambao unavyozidi kwenda, labda tukuulize swali la mwisho, ni kitu gani ambacho unaona wasanii waongeze kwenye tasnia ya Burundi ili tuweze kupiga hatua siku baada ya siku?
Yeah, mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja katika tasnia yetu ya movie. Maka tukitazama sisi tungekuwa watu wa mtazamo, kwa sababu kwa Burundi hatujapiga tambo kubwa, lakini tunapotazama tunatakiwa kujua ni kipi tunachokifanya. Ukitazama music wakina Ngabo Leonsi walipambana kitambo sana, wakina Kidumu, mimi nimekuwa Kidumu namsikia na iti sana hapa town. Lakini ukija kutazama mpaka sasa huwezi kumlinganisha na wasanii wengine mpaka kama Tanzania, Nigeria. Unaona ni watu wamekuja juzi lakini wameendelea. Kwa hiyo inaonekana vitu vyetu ni support. Ukitazama nchi yetu ndio hivyo tena, ilikuwa iko mazingira tofauti tofauti, lakini toka mheshimiwa ameshika madaraka umeona mabadiliko kabisa. Ni kama vile anatuhimiza na yeye tufanye kazi, tuitengeneze nchi yetu na pia tutambulishe nchi yetu kupitia kile ambacho tunachokifanya.
Fanye kazi.
Kwa sasa ukitazama music sasa hivi ndio inaanza kuitwa, wasanii wanalipa, wanapanda mandege, wanaenda Maulaya kama kina Farious, unaona wana manufaa fulani. Yeah, na sisi kwa sasa inabidi tupambane sasa, kipato chetu, kipaji chetu cha movie ndio tukitengeneze kiwe imara. Wasanii tujitambue. Kama unajua umetoka nyumbani unaenda kuigiza, tegemea kama hii ni kazi na kesho kesho kutwa inaweza kaja kukulelea familia yako. Ukitazama Tanzania wakina Kanumba, wakina Rei, wakina Emedi, Sulemani, wapo wengi tu wana maisha yao mazuri. Yote wametoka katika movie. Kwa nini sisi tusishikamane, tushike kamba moja na tufanye kitu kwa kishindo? Ili na sisi tuoneshe wengine mataifa kama tunaweza, kama vile wasanii waimbaji walivyoweza kutuonesha, kutukubalisha mazingira ya nchi, na sisi tuoneshe kama movie tunaweza kweli. Yeah, mimi nachoweza kuambia tu Tuelewe kile tunachokifanya kwa kweli. Yeah, tuwe pamoja, tuwe serious na kile tunachokifanya ili na wengine wako nyuma yetu watambue sisi ni wakina nani.
Wapate watambue kabisa.
Yeah, watambue movie ya Burundi kweli ipo. Na ombi lingine naweza kuomba, kiukweli waigizaji wa Burundi wengi wao ni wamaskini. Yeah. Sasa kutokana na nchi yetu ndio hivyo tena. Vile tukifanya hivi sisi ni watoto wa Burundi, tunaitangaza taifa letu la Burundi. Tunaomba serikali kabisa tusapoti sababu ya kwa sababu kwa sasa unakuta kuna vitu vinahitajika katika movie.
Iweke mkono.
Ya, kuna mtu mmoja alituambia kama anatumika katika kitengo cha sanaa, ila siwezi kumtaja jina. Nilikutana naye kama jujuzi hivi, nilikuwa nimeenda kutembea nyingine kundi moja inaitwa Buja Act. Akawa amesema kuwa sisi hatujitambui tunafanya nini. Eti kwamba movie zetu za Burundi zimekuwa kama vile mateatri. Unaona?
Yaani hakuna kitu ambacho
Yaani hakuna kitu tunachokifanya. Wakasema zipo movie nyingi ziko makapuni kule, wameka mkapo. Maana kuonekana kuna vitu fulani havipo kwenye movie zetu. Sisi tukatoa oni kuwa tunakosa kitu fulani, watu wenye kutusapoti. Tukitazama wenzetu Tanzania wapi huko,
wana zile support.
ya wanazile support, akatuponda pale. Akawa amesema tusitazami watu ambao washaga piga tambo 6 wakati si bado tuko kumoja. Lazima kwa tuangalie kwa sababu hatujui yule alipiga tambo 6 alipita mashimo ya kiasi gani. Umeona? Hatujui alipata maumivu ya kiasi gani. Ila mimi pale nikapata wazo au nikajiuliza vitu. Kama leo unaweza kusikia mtu anakuomba quality, kwa mfano ni anataka mfano wa quality ya Vincent Kigosi. Si mfano huyo. Yaani msanii wa Burundi afanye quality ya Vincent Kigosi.
Yani ya Vincent Kigosi kwa mtu ambaye ameshapiga tambo
Mtu ameshapiga tambo. Alafu sasa wewe unashindwa kufikiria kama ule msanii wako wa Burundi, unajua fikra kabisa kama bado ile tambo hajaifika. Lakini unataka apige ile tambo 6 na bado uko kwenye moja.
sita na bado kwenye
Sasa unaona hapo kwa nini?
kabisa haiwezekani.
Si unaona kama kuna vitu vingine vinatokea na wanajua kabisa kama sisi hatuwezi kufika kule, lakini wanatulazimisha tufike. Ndio maana tutafeli, inaonekana hawatusupport kweli. Kwa hiyo tunaomba kabisa wawe karibu na sisi, wawe na sisi, wajue kama sisi kuna vitu vingi tunakosa. Na kama kuna vitu katika movie zetu leo zinasababisha hazifiki mbali, wenyewe wanavijua. Kwa hiyo watukaribie na wao wanapendelea sisi tusonge mbele, tuonekane, taifa letu tutangaze, na wenyewe si watakuwa wamepata kiburi. Kwa hiyo watukaribie, watuelekeze kile kinachotakiwa, tunachofanya ni hichi na hichi. Sio ukaa ofisini alafu ngoleta movie yako unafikisha pale, ngoe movie yako inakosa hivi na hivi, wakati wewe unafanya vitu au vitambue. Yeah, kwa hiyo tunaomba wawe karibu yetu na serikali itambue kama sisi kuna vitu vingi tunavyokosa, watu support.
Kama ulivyomsikia Hasta, kilio chake kwanza kikubwa kipo kwanza anahitaji serikali iweze kutoa msaada ili kuweza kufikia hii tasnia yetu ya filamu ya Burundi iweze kuinuka, na naamini vile vile itainuka. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha You Know About Movie ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV. Karibu sana.